Na mpenzi msikilizaji, Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai SCO iliyoanza kama kundi la mataifa ya kile kiitwacho Ulaya Asia mwaka 2001 imemaliza mkutano wake wa kila mwaka huko Tianjin nchini China wiki hii, na huu ni mkutano ambao unafanyika kwa zaidi ya mara 20 sasa. Mkutano huo uliofuatiwa na maadhimisho ya miaka 80 tangu kumalizika kwa vita vya pili vya ulimwengu ambavyo kwa China ulikuwa ushindi dhidi ya mvamizi na mkelaji wake Japan, ulihudhuriwa na viongozi takribani wote wakuu wa mataifa wanachama wa jumuiya hiyo ambayo yanaunda asilimia 24 ya eneo la ulimwengu yakiwa na asilimia 42 ya wakazi wote wa sayari hii. Matukio yote mawili, mpenzi msikilizaji, kwa maana ya mkutano wenyewe wa kilele wa Shanghai na maadhimisho ya miaka 80 ya vita vya pili dunia, yalikuwa maonyesho sio tu ya ushirikiano bali pia msimamo dhidi ya mfumo wa utawala wa kilimwengu unaoongozwa na mataifa ya magharibi nyuma ya umangimeza wa Marekani. Ilikuwa kusanyiko ambalo wanaotengwa na ulimwengu wa magharibi walikutana, kutoka Vladimir Putin wa Urusi hadi Masoud Pezeshkian wa Iran na Alexander Lukashenko wa Belarus, wote walikutana katika jukwaa hili. Akitoa mukhtasari wa mkutano huo, mwenyeji Rais Xi Jinping alisema walipaswa kupigania mfumo wa kimataifa wa kisiasa na kiuchumi ambao ni wa demokrasia zaidi, wa haki zaidi, wa mantiki zaidi, na kwamba kwa zaidi ya miaka 24 jumuiya hii imetekeleza kikamilifu ahadi hiyo ya Shanghai ya kuaminiana, kusaka usawa, heshima kwa tamaduni mchanganyiko na kuyaendea maendeleo ya kilimwengu kwa pamoja, na kwamba wanapaswa sasa kuendelea kuwa na nguvu ya utangamano kwenye dunia hii ambayo imekorogeka. Meza ya duara hivi leo inaliangalia jukwaa hili la Shanghai na nafasi yake kwa siasa na uchumi wa kilimwengu. Tumewaalika hapa kwa njia ya simu wachambuzi wetu wa siasa za kimataifa. Kutoka nchini Kenya tunaye James Shikwati, mkurugenzi wa taasisi ya Interregional Economic Network inayopigania uhuru wa biashara kama suluhisho la kukabiliana na masikini barani Afrika. Kutoka Tanzania ni Gwapo Mwakatobe, mtafiti wa masuala ya kijamii na kiuchumi na pia mwandishi wa kitabu cha itikadi na falsafa ya misingi ya utu. Kutoka nchini Iran tunaungana na mwandishi wa habari wa siku nyingi na mchambuzi wetu wa kimataifa Abdul Fatah Musa. Karibuni sana kabisa ungwana kwenye maoni mbele ya meza duara.
Asante sana ndugu.
Asante sana.
Tutaanza kwako Abdul Fatah Musa, nchi ambayo unaishi ni miongoni mwa nchi ambazo ni wanachama wa jumuiya hii ya Shanghai. Tangu ilipoanzishwa miaka 24 iliyopita, ilitokana na kundi ambalo liliitwa wakati huo Shanghai 5 ambalo liliasisiwa na China, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Urusi na Tajikistan. Jumuiya hii sasa inaonekana, Abdul Fatah Musa, kwamba imekwenda mbali zaidi kutoka kwa kikundi cha nchi chache na sasa kuwa jumuiya ambayo ina washirika 17, wageni waalikwa 4, na kwa hivyo tunaweza kusema kwamba ni mkusanyiko wa zaidi ya viongozi 20 wakubwa wa kimataifa wanakutana kila mwaka kuzungumzia masala ya jumuiya yao. Kipi, Abdul Fatah, kimechochea ukuaji huu ndani ya takribani robo karne tu?
Ukuaji wa Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai umechangiwa zaidi na hali halisi ya mfumo wa kimataifa, au kama tunavyosema kwamba ni utaratibu wa kimataifa ambao umezoeleka kwa muda wa miaka mingi ukiwa katika sura kama ulivyoeleza kwenye utangulizi, labda utakuwa ni msamiati sahihi, umangimeza wa magharibi ukiongozwa na Marekani na vile vile madola ya Ulaya Magharibi. Na hii harakati ya kujaribu kutetea kuwepo na mfumo wa kambi kadhaa au kwanza kuwepo kwa mfumo wa kambi mpya katika ulimwengu huu wa sasa ni jambo ambalo limekuwa likipiganiwa na madola ya upande wa mashariki, hasa Urusi na China, na wakati huo huo imekuwa ikipiganiwa na kambi nzima ya madola ya kusini, Global South. Ni kwamba nchi hizi zote ambazo ziko mkabala na madola ya magharibi zimekuwa zikipigania kuwepo na mfumo ambao utahakikisha kuna kuwepo na haki sawa baina ya mataifa yote, hasa katika suala la kupigania fursa na usawa wa kiuchumi, vile vile kuheshimiwa mamlaka ya kujitawala mataifa yote, na wakati huo huo kuruhusu nchi kuwa na uhuru wa kuwa na utangamano na ushirikiano katika masuala ya kimataifa. Na muhimu kuliko hayo pia ni kupatikana sauti kubwa katika Umoja wa Mataifa kwa nchi za ulimwengu wa kusini, jambo ambalo Kwa sasa limekuwa linakosekana wazi wazi kutokana na kutokuwa na nafasi nchi kama za Kiafrika, nchi kama nyingine za Asia ambazo ni nchi kubwa lakini hazina sauti na hazina nafasi yote katika Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo hili ni suala ambalo limekuwa linapiganiwa kwa muda mrefu katika mtazamo mzima wa kiuchumi, katika mtazamo mzima wa kisiasa. Kama tunavyojua kwamba katika mfumo wa kiuchumi hivi sasa bado sarafu ya dola ya Marekani ndiyo ambayo imehodhi mfumo wa kiuchumi wa kimataifa. Na kwa kutokana na kutegemea nguvu hii, Marekani imekuwa ikiitumia kama fimbo ya kuweza kuyawekea vikwazo mataifa mbalimbali kwa sababu za kisiasa, kwa sababu za kiitikadi, na vile vile imekuwa inatumia fursa hiyo vile vile hata kuweza kuburuza mataifa ambayo ni waitifaki wa Marekani, kama ambavyo tumeshuhudia tangu Rais Donald Trump alipoingia madarakani katika kipindi cha pili, amekuwa analitumia suala la uwekwaji au upandishaji wa ushuru kwa mataifa mbalimbali bila kujali hata waitifaki wa Marekani. Na hilo ni jambo ambalo limekuwa na nafasi kubwa ya kuzisukuma nchi zisizokuwa za magharibi kutafuta njia ya kuunganisha nguvu zao kwa pamoja ili kuweza kujenga nguvu mpya hasa za kiuchumi, jambo ambalo limekuwa linadhoofisha hata mamlaka yao ya kisiasa. Na ndio maana tumeona kwa mfano kundi la BRICS nalo ambalo lilikuwa limeanzishwa na mataifa machache, lakini tayari limeweza kuvutia wanachama wapya wakiwemo hata baadhi ya mataifa ya Kiafrika kama Misri na Ethiopia ambazo sasa zinajulikana kama ni wanachama wapya katika jumuiya hiyo. Kwa hivyo msingi wa kuwepo hili uliloliuliza kwamba kwa nini inaonekana ndani ya kipindi kifupi jumuiya kama hizi zisizokuwa za magharibi za ushirikiano ambazo zilianza na misingi zaidi ya masuala ya kiusalama, lakini sasa zimevutia mataifa mengi, tena ni mataifa ambayo yana sauti kubwa. Hata kwa mfano katika suala la jumuiya ya ushirikiano wa Shanghai tunaona sasa kwamba mbali ya mataifa haya ya Asia tu ya Eurasia, lakini tunaona sasa hata nchi ambazo zina nguvu za kiuchumi au zilikuwa zina uwezo wa rasilimali kubwa za kiuchumi kama nchi za Mashariki ya Kati zinazotokana na Baraza la Ushirikiano la Ghuba ya Uajemi GCC, vile vile hata baadhi ya mataifa ya kusini mashariki mwa Asia ASEAN, nayo pia inaonekana kwamba sasa yanavutiwa kuona yapate fursa ya kujiunga na jumuiya kama hii ya Shanghai.
Umetaja hapa kwamba jumuiya hii inaundwa pia kwa sasa na wanachama ambao ni wanachama pia wa hii jumuiya ambayo inainukia kiuchumi na imekuwa na nafasi kubwa sana ya BRICS. Umetaja pia jumuiya ya ushirikiano wa Asia Kusini, ASEAN. Swali langu kwa kweli ni kwamba je, kwa kuwa na jumuiya nyingi wakati mmoja zenye lengo ambalo linafanana, si kwamba nguvu zao wanazitawanya huku na kule kiasi cha kwamba hilo ambao wanazungumzia wewe la kupambana na mfumo wa umangimeza wa kimagharibi chini ya Marekani linashindwa?
Kutokana na kwamba jumuiya hizi hazifungwi na misingi ya kiitikadi na zaidi zinaonekana kwamba ni jumuiya zinazoongozwa na maslahi ya kiuchumi zaidi, na hili ni jambo ambalo linaweza kuwa na msingi wa kuweza kuzidhoofisha, kwa sababu kwa mfano ukiangalia nchi za Ulaya jinsi ambavyo zimesimama kuiunga mkono Ukraine tokea ilipovamiwa kijeshi na Urusi mpaka sasa zimekubali kugharimika kwa mtazamo wa kiuchumi na kuamua hata kuiwekea vikwazo vikali Urusi, pamoja na kwamba zenyewe zinaathirika na hatua hizo, ni kwa sababu ya kufungwa mataifa haya na misimamo vile vile ya kiitikadi. Lakini ukiangalia nchi hizi zinazounda jumuiya kama BRICS na jumuiya kama ya ushirikiano ya Shanghai, kutokana na kwamba nyingi zao hazifungwi na misimamo hiyo, ni kwamba vile vile katika upande wa pili upo uwezekano kwamba baada ya kuvutwa na maslahi mengine ya kiuchumi makubwa zaidi au kuweza kubanwa na misimamo ya kiitikadi hasa kutokana na msukumo wa mataifa magharibi, wakati mwingine unaweza kukuta wanachama au nchi wanachama za jumuiya kama hizi mara moja zinabadilisha msimamo wao na kuchukua hatua nyingine zilizokuwa ni tofauti, kama ambavyo tumemwona Rais Donald Trump alitangaza kabla ya kuingia madarakani katika kipindi cha pili, alisema kwamba anaona kwamba China kutokana na ukuruba wake ilionao na Urusi, ukuruba baina ya madola haya makubwa ya upande wa mashariki ni tishio kwa maslahi ya Marekani, na kwa sababu hiyo akaapa kwamba atahakikisha anaivunja ndoa hii ya China na Urusi. Kwa hivyo hii inaonyesha ni namna gani Rais Trump hata namna ambavyo amekuwa kwa namna fulani anairidhia Urusi katika mgogoro wa Ukraine, inaonekana ni hatua mojawapo ya kutaka kujaribu kuivuta Urusi katika upande wake na kuweza kuhakikisha kwamba huu mshikamano ambao umekuwepo baina ya Urusi na China unaweza kudhoofika. Kwa hivyo kwa msingi huo mimi ninavyoangalia nahisi vile vile kuwepo Njia au jumuiya mbadala za aina hii si jambo ambalo moja kwa moja tunaweza tukalitazama kama ni suala la udhaifu kwa ajili ya mataifa haya.
Naam, asante Abdul Fattah Musa. Swali nitalipeleka kwako James Shikwati. Kwa namna gani jumuiya hii kwa hivyo inaweza ikawa mbadala wa kilimwengu sasa na mfumo wa utawala wa ulimwengu ambao ulianzishwa na mataifa ya magharibi hasa hasa baada ya kumalizika kwa vita vya pili vya dunia?
Kwanza kabisa nikisema kwa context ya Afrika, utapata kwamba nchi za Kiafrika zilijipata kwenye mfumo wa utawala wa kiulimwengu ambapo hawakuchangia kujenga mfumo huo. Ni kama walilazimishwa, waliingizwa ndani na wakaambiwa kwamba huu ndio mfumo ambao inafaa mfuate, na tukawa sasa na ile kutegemea kwamba ukitaka kupata hela kutoka kwa nchi za magharibi lazima ukubali huu mfumo, ukitaka kupata masoko ya bidhaa zako lazima ufuate huu mfumo ambao kwa kimombo tunaita liberal international order. Na kwa sasa hivi jumuiya ya ushirikiano wa Shanghai, kile kitu kimefanyika ni kwamba imeleta mshtuko mkubwa ya kuonyesha kwamba kuna njia mbadala. Sio lazima tukwamilie kwenye ule mfumo wa kizee, ule mfumo ambapo nchi zetu zilipokuwa zinapata uhuru kutoka kwa wakoloni zililazimishwa kufuata mfumo kama huo. Kwa hivyo mimi naona kwamba ushirikiano wa Shanghai umetufungulia dirisha tuangalie kule nje na kuona kwamba kama Afrika tuweze pia kujiuliza ni nini ambacho tunaweza jenga sisi wenyewe ili tuweze kutumia hizi jumuiya mingi ambazo zinajitokeza kuweza kuweka ajenda ya Afrika hapo mbele. Na changamoto kubwa kwa maoni yangu ni kwamba utapata nchi nyingi ambazo ziko kwenye ushirikiano wa Shanghai wanayo historia kubwa sana, ama tukiona kama Uchina watakuambia 5000 years of civilization. Tukienda India pengine wanakuambia 7000. Nimesikia ukitaja Tehran, Iran, pia wana historia kubwa ya civilization. Na sasa tukikuja hapa nyumbani Afrika utapata kwamba tunazo civilizations ambazo zimekuwa East Africa, Afrika Kusini, Afrika Magharibi. So changamoto kubwa ni kwamba ni nini tunaweza kujifunza kutoka kwa hao wenzetu na kuweza kuweka Afrika kwenye agenda ambayo itahakikisha kwamba tunachangia kwenye mfumo mbadala ambao unakuja. Najua kwa sasa hivi African Union ikitumia ile department tunaita Continental Free Trade Area imekuwa ikijaribu kusema kwamba lazima tujaribu kuweka break kwenye mauzo yetu ya rasilimali kwa hizi nchi za nje, tuweze kusema kwamba lazima waweze kuongezea ile tunaita value add, ikiwa hapa Afrika kabla hatujatoa kule nje.
Thamani. Naam. Ni vizuri Bwana Shikwati umetaja hii dhana ya ukongwe wa ustaarabu wa mataifa. Nataka kujua kwamba kwa namna gani ukongwe wa taifa una mchango katika kuyafanya yasimame imara na kujitegemea, ukilinganisha kwa mfano na Marekani ambayo hata historia yake haifiki miaka 500 iliyopita nyuma.
Ukongwe wa historia nadhani umesaidia hizo nchi ambazo ziko kwenye ushirikiano wa Shanghai kuweza kufanya ile udadisi wanapoambiwa jambo na nchi ambazo zina uchumi wa juu za magharibi, wanatumia ukongwe wa historia kujiuliza, je, ni lipi tunaweza toa kwenye yale tunaambiwa kujijenga.
Naam.
Lakini utapata sisi Afrika vile historia yetu bado hatujaiweka pamoja vizuri, tunachukua kile ambacho tunapatiwa karibu ni kama dini, ni kuambiwa kwamba sasa kubali uendelee. Lakini utapata wale ambao wana ukongwe wa kihistoria watasema okay, kwa yale mmesema, sisi tutachukua jambo fulani fulani, lakini hili lingine hatutachukua. Kwa mfano, utapata Wachina watasema sisi tuko sawa kwa mambo ya kufungua soko, kuleta wawekezaji na kujenga uchumi, lakini hutatuambia namna tutakapoweza kuendeleza mambo ya siasa za Uchina. Sasa utapata Afrika tutaambia okay, chukueni multi-party politics. Wachina watakuambia hapana, ukienda kwa mambo ya siasa hapo usiguze, lakini mambo ya uchumi basi tuongee. Kwa hivyo kuna hiyo changamoto ambayo ukongwe ya kihistoria imesaidia hizi nchi kuweza kuchukua yale ambayo yanajenga interest zao na hawachukui kila kitu. Lakini Afrika sisi tukajipata pabaya, ambapo ni kama tumekuwa tukichukua kila kitu na kukubali ile wanasema kwenye jeshi yes sir, bila kuuliza swali.
Gwapo Mwakatobe, upo nasi.
Naam.
Nataka kujua nafasi hasa ambayo kwa mfano mataifa ambayo yamekuwa miaka yote yakiwa ni kinyang'anyiro cha mataifa haya makubwa, bila ya kujali kama mataifa ya mashariki au mataifa ya magharibi, sisi mataifa ya Afrika, mataifa ya Asia, Amerika Kusini na kadhalika, bila ya kujali kwamba aliyepo katika kilele cha kuongoza ulimwengu ni magharibi au ni mashariki, sisi mataifa haya yamekuwa kila siku au ni kinyang'anyiro. Ya nafasi gani yenyewe katika jumuiya kama hii? Je, unadhani kwamba yajiunge na jumuiya kama hii au wawe na jumuiya zao wenyewe za kuweza kujiweka upya?
Mojawapo ya mambo ambayo yanatupa utata na matatizo ni pale ambapo tunachukua mambo ya wengine, tunachukua mifumo ya wengine ambayo haiendani na mifumo ya kwetu sisi hapa, ikiwemo ili swala la demokrasia ambalo linaonekana demokrasia kama vile ni formula fulani au kanuni fulani ambayo inabidi itumike duniani kote, kama ambavyo Coca-Cola, ladha ya Coca-Cola utakayokunywa Abdel Fattah huko Teherani ni ile ile nitakayokunywa mimi huku Tanzania, ni ile ile atakayokunywa wa Kenya, wa wapi. Demokrasia haiko hivyo. Demokrasia kama alivyosema Shikwati inapaswa kwanza kuendana na misingi ya utamaduni wa mahali fulani. Huwezi leo ukasema kwamba Uingereza futeni swala la ufalume au malkia kwa sababu haipaswi familia moja iwe inaendelea kutawala wale wale, inawatawala wale wale, wanaendelea wale wale, wakati demokrasia inaruhusu watu wengi waweze kushiriki katika utawala. Kwa hiyo Uingereza bado imeendelea kung'ang'ania na utamaduni wake ambao ni wa kifalume, ni wa kimalikia. Hivyo hivyo ukienda katika nchi za Uarabuni, kwa kweli huwezi kuenda ukasema lolote pale kwamba sijui anzisha chama, sijui fanya hivi. Lakini masuala ya kiuchumi huwa hayaendani na utamaduni yenyewe, uchumi unaendana na ubadilishanaji wa bidhaa, inaendana na mwingiliano wa watu, inaendana na mwingiliano wa huduma, lakini pamoja na uhuru wa fedha. Sasa unakuta nchi kwa mfano za Kiafrika, yote hayo zinakosa, mwenyekiti. Kila tunapotaka kufanya biashara, hatuwezi kufanya biashara kwa fedha zetu za ndani katika biashara za kimataifa inabidi tuyategemee mataifa mengine kama dola ya Marekani. Atakubaliana nami Shikwati kwamba imekuwa utumwa matumizi ya dola, lakini hata mifumo ya uendeshaji wa sio siasa tu, mfumo wa uendeshaji mambo yetu, tunaenda tunasoma mifumo mingine ambayo haiendani na ya kwetu sisi hapa. Na kwa kusema hivyo, si kwamba kweli Afrika tunakosa utamaduni wa kwetu. Kilichoharibu hapo katikati miaka kama 50, 60 au miaka 100 hivi pale ukoloni ulipokuja, ni kwamba walituletea mifumo ya kwao, tukaikubali, tukaona ya kwetu sisi labda ni dhaifu. Wakati utawala wa kifalme unaendelea Uingereza, unaendelea China, unaendelea Uarabuni na sehemu zingine. Kwa hiyo sisi historia tunayo kubwa tu, hata tukimsoma atakubaliana nami Abdel Fattah na wewe pia mwenyekiti kwamba Cheikh Anta Diop wa Senegal aliandika vizuri jinsi Afrika ambavyo imewahi kuwa kuvuma zamani, ambavyo ilikuwa na utamaduni wa hali ya juu. Tulikuwa na sanaa, tulikuwa tunachonga vinyago sisi, tulikuwa tuna watawala ambao wanaingiliana, wanatoka Afrika Kusini mpaka wanakuja kukaa kukaribishwa huku Afrika Magharibi. Kulikuwa na mwingiliano mzuri tu ulikuwepo, ila tuliletewa mifumo mingine tukazimwa, kama vile sisi hatukuwa na utamaduni, kama vile sisi hatukuwa na sanaa, wakati baadhi ya sanaa zingine walipora watu wa Ulaya, walipora vinyago, walipora vitu vingi, walifuta utamaduni wetu. Nenda kule Timbuktu, utakubaliana nami Shikwati kwamba kule mpaka kuna maandishi ambayo tulikuwa tunatumia, kulikuwa na ustaarabu wa kwetu.
Kulikuwa na biashara wanafanya akina Mansa Musa Keita, ambaye naweza kusema ndio Elon Musk wa muda wote kwa watu ambao wafahamu, ndio tajiri namba moja duniani, anatoka Afrika. Mansa Musa Keita, tajiri kabisa, ambaye utajiri wake hakuna aliyefikia, hata Elon Musk hajafikia. Lakini haya hatujaweza kuyaenzi. Tumefanya makosa kwamba mabaya ya nje tumeyachukua na kuyashabikia, mazuri ya kwetu tumeyazika. Tulipaswa kuyazika mabaya ya kwetu, tukaendeleza ya kwetu, tukachukua mazuri tu yale ya nje yanayoendana na sisi, kama ambavyo China haiwezi kukubaliana kabisa kabisa na kwamba ulete mfumo wa vyama vingi kwao, kwa sababu sio utamaduni wao. Lakini biashara ambayo haiendani na masuala ya itikadi, haiendani na masuala ya mifumo mengine, kama nilivyosema, inaendana na ubadilishanaji wa bidhaa, inaendana na ubadilishanaji wa fedha, inaendana na ubadilishana wa vifaa mbalimbali, pamoja na watu, mwingiliano wa watu. Sasa hivi watu wanaenda China, Wachina wanakuja kwetu. Biashara haitaki itikadi, haitaki mifumo, lakini utamaduni unakufanya wewe uweze kulinda kilicho cha kwako.
Naam.
Sasa sisi inaonekana kwamba hatuna cha kwetu, lazima tuige kulia au kushoto.
Naam.
Nimalizie kwa kusema, waliwahi kusema viongozi wetu wa zamani kwamba sasa tuache kuangalia magharibi, tuwe tunaangalia mashariki. Mimi ninasema tuangalie kwanza sisi Afrika, tujiangalie tuna vitu gani vya kwetu vya kuviendeleza, vitu gani vya kuweza kuchukua kwengine na kujifunza. Hiyo SCO sisi tujifunze ni namna gani kupitia jinsi wanavyojiunda wao SCO, na sisi tukaunda Afrika ya kwetu moja, hasa kuondoa hii mifumo mingi au jumuiya nyingi zilizojazana ambazo zinagawanya nguvu zetu. Tuwe na nguvu moja, tuwe na serikali moja, tuwe na sarafu moja katika Afrika, ili tusitegemee dola kama ambavyo yuani na rubo imeanza kupambana na dola. Watu wameanza kufanya mbadala, hawa watu wa SCO kutotegemea dola ya Marekani, wategemee fedha zao. Na sisi sasa uwe ni muda wa kuwa sawa na sarafu moja Afrika, na nipendekeze iwe inaitwa Afro. Asante kwa kunipa nafasi, mwenyekiti.